Hujambo, huyu ni Joseph Testonian Ndungu. Hujambo msikilizaji wangu, haya ni maswali ambayo huwa yanaulizwa kila wakati kuhusu utaratibu ambao utakaoleta mabadiliko hapa duniani, utaratibu wa pesa kwa wote sawa kutoka utotoni hadi kifo. Swali la pili kutoka ile video yangu ya kwanza. Swali la pili ni je, madaktari watalipwa sawa na waoshaji vyoo? Hili ni swali kubwa sana. Na swali lingine, waoshaji vyoo wataendelea kuwa? Kama kila mtu ni sawa na pesa, mshahara, malipo ni sawa, ni kumaanisha daktari na mwosha choo ni kitu sawa, kwani wote ni sawa kulingana na dhamana ya uhai. Uhai wako ukiwa daktari ama mwosha choo uko na dhamana sawa hapa duniani. Dhamana si pesa, dhamana ni uhai wa wote. Kwa hivyo hakutakuwa waoshaji vyoo. Kwa nini kuna waoshaji vyoo? Huwa wanatakikana kwenye majengo ama nyumba kubwa kubwa ambazo huendeshwa na tamaa ya kutengeneza faida, yaani nyumba za biashara na majumba ya elimu ambayo huendeshwa na tamaa ya utumiaji wa bidhaa tofauti. Kwa hivyo taratibu za kushawishi na kuumiza wengine na kuwafanya bure ndipo wengine waweze kufanya biashara wapate faida zitaisha. Taratibu zisizo za usawa. Kwa hivyo mwanadamu ambaye anatengwa na kupaswa kufanya mambo ambayo hangeweza kutaka mwenyewe ila ukosefu wa pesa kama kuosha vyoo. Itabidi uoshe chafuko lako ama kinyesi chako mwenyewe. Hakutakuwa na waoshaji choo tena kwenye huu utaratibu wa pesa sawa kwa kila mtu. Kutakuwa na watu ambao wangelitaka kubadilisha hivi vinyesi viwe vya faida kwenye mazingira na mimea ili kustamili idadi ya watu ambayo iko hapa duniani. Ni ajabu sana kufanya mwanadamu mwingine bure awe wa kuosha kinyesi chako. Kwa hivyo kila mtu atakuwa anaosha mahali pake ama anaosha mchafuko wake.
Hivyo itakuwa kujitolea kwa kila mtu kama angetaka kufanya kazi ya namna hiyo, kwa sababu itakuwa ni bora kwa wote. Kubadilisha vinyezi ama tunavyoita uchafu, kufaidi mazingira, mimea na utoaji wa chakula kwenye idadi ya watu ambao wako hapa duniani. Madaktari itakuwa ni pendo kufanyia mwingine vile ungelitaka kufanyiwa. Kwa hivyo hata ukisomea udaktari utakuwa ni pendo la uhai. Haitakuwa vile ilivyo kwenye utaratibu ambao tunao kwa sasa, ambapo daktari ni zaidi ya mwosha choo. Kwani pesa si za hazina dhamana. Uhai kwenye utaratibu huu ndio utakaokuwa na dhamana. Kwa hivyo kila mtu ni uhai na ni dhamana. Na wale ambao hawaoni haya mtalazimika baadaye. Tuna hakika hakuna aliye mjinga kiasi hicho cha kuona kama pesa ndizo za dhamana kuliko uhai wa ulimwengu. Jiunge na sisi kwenye blog za Uhuru. Uhuru wako na watoto wako uko katika hali mbaya kwa wakati huu. Jiunge na www.destiny.co na www.equalmoney.org. Tulete mabadiliko ambayo yatakuwa kwa manufaa ya uhai wote sawa. Asanteni.